Yeme bana, mambo vipi watazamaji wa Homeland Media? Leo tena tuko ndani ya Sky Baba Shop, tumekutana na miamba wakali katika comedy katika ukanda huu wa kaskazini, nazungumzia katika jiji lako la Arusha. Niko nao hapa, tafanya bonge moja la interview. Nafikiri utajua kitu gani ambacho nakizungumzia kuhusiana na wao. Bana, niko nao hapa, nitapiga bonge moja la interview kama nilivyokuambia. Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh sana.
Naona good good.
Mambo good kabisa mzee.
2022.
Yeah, 2022 mwaka unagawanya mara mbili huu. Wewe mwenyewe unaelewa hesabu zake.
Bana, mambo vipi mwana?
Ase, mambo ni mzuka sana baba.
2022.
Mwaka mpya, mambo mapya, mambo mazuri.
Bana, unafahamika kama Zuri Comedy.
Zuri Comedy ni kwa pamoja. Lakini hapa kila mmoja na jina lake.
Bana, twende kwa swala zima la majina. Hem, tukae hapo tuangalie tunafanyaje. Mnafahamika kama Zuri Comedy, watu wengi wanafahamu hivyo. Sasa twende kwenye majina. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Linus Frank Malia, almaarufu kama Kishari.
Sawa sawa. Jina unaitwa
Mimi naitwa Zuberi Donald Ulaya, jina maarufu najulikana kama Mleu.
Mleu.
Mleu kutoka Zuri Comedy.
Mleu na Kisherii. Bana, safi kabisa watazamaji wa Homeland Media, nimekutana nao hapa baada ya pilika pilika nyingi sana za mwaka 2022. Tumekutana na interview ya kwanza kabisa ambayo naifanya mwaka 2022 ni Zuri Comedy. Bana, kuna mengi ambayo natakiwa tuyafahamu hapa na mambo mengi ambayo hatuyajui, leo tutaenda kuyajua. Bana, 2022 unaizungumziaje?
2022 kwanza ni mwaka mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, interview kama hii hapa nini, afu mafanikio kama vile yanaonekana. Yeah.
Katika interview ambayo ulifanya mwaka jana ulizungumzia 2022, ulizungumzia Januari ambayo ile comedy ilienda juu sana, ilisambaa sana. I mean kwamba ndio ilifanya mpaka sisi kutafute, kwa sababu tuko Januari na Januari hamjazungumza chochote. Hem, tuambie Januari unaionaje?
Januari kwanza imekuwa nzuri kwa sababu watu tuliwapa attention kwamba pesa zao walizonazo wasizifanyie anasa ile mwezi wa 12. Watumie kiasi na kiasi waache kwa ajili ya majukumu ambayo atawakuta Januari. Nashukuru sana watu wengi wametusikiliza na Januari ni nzuri sana kuliko unavyofikiria.
Meru, Januari unasemaje? Januari hii hapa.
Kwanza Januari siku zote inakuwa ni ya moto sana kwa sababu Januari ina vitu vingi unajua. Januari bana inakuja na kodi, Januari inakuja na ada, Januari inakuja na rejesho, Januari inakuja na mambo mengi kinoma. Ndio maana sisi tulipopata ile idea ya clip ya Januari ambayo ilienda viral kinoma noma, na tunashukuru Mungu, ilienda mpaka nchi za nje kabisa huko unajua. Kwa hiyo ni tulikaa tukafikiria tukaona kwamba Januari inakuwa na mambo mengi sana. Sasa at this time watu wasijisahau kwamba ukaponda mali mwezi wa 12 alafu ikafika Januari ukakutana na ada. Alafu sasa kama unajua walimu jinsi walivyo walimu wakuu. Ukifika shuleni wewe anakuambia hataki maneno mengi, anataka cash au slip. Otherwise mtoto aende nyumbani.
Bana, safi kabisa, nimeipenda. Sasa katika mwaka 2022 ni ya moto sana na hii yote tumeiona. Hebu niambie idea ya kufanya comedy kwa Kichaga, idea mmeipata wapi?
Idea ya kufanya comedy kwa Kichaga nafikiri ilikuwepo muda mrefu sana. Isipokuwa ni wakati tu wa kuitumia ulikuwa bado hujafika. Umeelewa? Na tulikaa tukagundua kwamba kumbe tunaweza tukatumia lafizi ya Kichaga kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani na watu wakaelewa, kwa sababu unajua nimegundua pia au tumegundua watu wengi wanapenda sana lafizi fulani vya Kichaga, watu wanaelewa kinoma noma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja na tukakaa chini tukakinyambua nyambua tukaangalia kwamba tunaweza tukakifanya na mwisho wa siku watu wakakielewa tu.
Kwa nini Wachaga na si kabila jingine? Kwa sababu Tanzania tuna makabila mengi sana. Kwa nini mliamua kutumia lafuzi ya Kichaga kwenye kufanya comedy yenu?
Tumetumia lafudhi ya Kichaga kwa sababu sisi wenyewe kwanza ni Wachaga ujue. Kwa hiyo sisi tunauelewa undani wa Uchaga zaidi. Kwa hiyo tukifanya kitu kama kile pale, tukileta bidhaa kwa watazamaji, tuwaletea kitu ambacho ni real. Yeah.
Bana Melu, 2022 ndio hii hapa. Mipango yenu ya mwaka 2022 nikoje?
Kwa kweli mipango ni mingi sana. Mipango ni mingi, lakini mpango mkubwa ambao tuko nao sasa hivi ni kuipushi career yetu iweze kwenda mbali zaidi. Yani yes, yani tunataka iende mbali zaidi, iwafikie watu wengi zaidi.
Unafikiri tutaishia kwenye clip peke yake za mtandaoni au tutaelekea kwenye TV? Mipango ya mwaka 2022.
Kwenye TV kwanza hiyo ni lazima, ni program ambayo ipo, na pia tuna mpango wa kufanya movie kabisa. Yeah, tunachukua wasanii wenzetu wa comedy yani ambao wana vipaji kama sisi, walotuzidi na ambao wanakuja chini yetu, tunaungana pamoja tunatoa bonge moja ya movie ambayo haijaitokea.
Unafikiri nani ame-inspire katika hii industry ya comedy za mitandao?
Lo inspire zaidi.
Wako wengi, unaweza kumchukulia mtu kama Mkojani mkali, mtu kama Brother K mkali. Wengi sana wanatu inspire. Yani sasa tunavyozidi kuangalia hivi tunazidi kupata moto na sisi tuwafikie.
Melu, unafikiri ni clip gani ambayo kwenu iliwatambulisha na kuwatoa mpaka wakafahamu kwamba kuna Zuri Comedy?
Kuna clip fulani hivi tulifanyaga tulisema kwamba wale wote wanaokuja katika siku hii ya mwaka 2021 kwenda 2022 tunaomba sasa nini kwa makini. Uruhusiwi kuja na gari chini ya milioni 10. Haki ya Mungu usikanyage hii ardhi. Na kama utakuja na gari lako la milioni 10, hakikisha hilo gari matairi na kashata. Biashara unakuja na gari la kashata, likipita hapo asubuhi, mtoto akipita hapo tafulani chato alitembea hapo asubuhi. Hatutaki. Kitu kingine, kama unakuja na bodaboda umechafuka vumbi na kwenye kope kila mahali, haki ya Mungu utakalia tofali na hautakula kwenye sahani ya udongo, utakula kwenye jani la mgomba. Habari na hiyo nafikiri tumeelewana. Ni clip hapo ilienda viral sana na kwa kweli tunashukuru kuna media kubwa sana zilikuwa zina play hiyo clip, kwa kweli kwetu ilikuwa ni sharp sana, kama Clouds FM waliturusha sana yani. So au tu wasanii wakubwa sana wameturusha kwenye hiyo clip. Kama dada yetu Wolper tunampenda sana. Kuna wakali wetu kama kina Mr Beneficial, umeelewa? Ni watu ambao tulikuwa tunawafuatilia muda mrefu. Kuna watu kama kina Mpoki, wakina Joti. Kuna comedian wengi sana ambao wanafanya vizuri ambao wanatu inspire sisi hapa. Yes.
Unafikiri nani anasupport kazi zenu za comedy mpaka sasa hivi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baadhi ya wasanii waliotutangulia hawakuwa wachoyo wa nafsi kuisupport kazi yetu. Wengi sana wamesupport, wengi kinoma noma. Yaani tukianza kuwataja hapa tunataja mpaka kesho kutwa. Wasanii, viongozi wa nchi, marafiki zetu, wengi sana wamesupport sana.
Watu wanajua Zuri Comedy kwamba mfanyi kazi tofauti na comedy ambayo mnafanya. Unafikiri ni kazi gani ambayo nyingine Watanzania wanatakiwa wajue kazi tofauti ambayo mnafanya tofauti na comedy?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kipaji kilikuja tu from nowhere, lakini sisi kazi yetu professional, sisi ni mafundi garage. Ya, sisi tunatengeneza mawabasi ya kwenda porini haya, Land Cruiser ikija pick up tunaifanya na kuwa wabasi, wazungu wana enjoy maisha, tunatengeneza open game, tunatengeneza chassis maintenance, tunafanya windings, windscreen extended hizo.
Katika kazi ambazo mnafanya kuna yoyote ambaye yuko nyuma yenu kwamba anawa manage?
Kiukweli sisi hatuna management, unavyotuona ni sisi, yani unavyotuona hapa, hii ndio Zuri Comedy. Hakuna mtu ambaye yuko behind. Kama atatokea basi tutashukuru Mungu, lakini kazi zetu tunazifanya sisi wenyewe, ila support kubwa ni kuambie tunapata kwenye media. Yani sio media tu, wasanii wakubwa wanatuposti sana, kama mkali wetu Jinako G Warawara anatuposti kinoma noma, umeelewa? Dada yetu Wolper ndo anatuposti, anatoka status. So huyo tu, hata Watanzania pia walioko nchi za nje kule, unaelewa? Wanatusupport sana. Kwa hiyo yani ile sisi ndio inatupa nguvu na hamasa kubwa. Lakini pia hawakuishia hapo. Wako ambao kuna design fulani kama wanacheki kwenye kibubu kidogo kile, unaelewa? Yes, kwa hiyo wanatupa support kwamba wana appreciate kile ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo kikweli watu wanatusupport sana, bila kumsahau kaka yetu mkubwa Bila Mbananga, huyu alikuwa diwani wa Sombetini. Ni watu ambao wako karibu sana. Yani tukiwataja ni watu wengi sana, yani ni wengi sana. Yes.
Bwana safi hiyo. Unafikiri mafanikio gani ambayo mmepata tangia mwanze hizi comedy za mitandaoni?
Tangia tuanze, kwanza kabisa mafanikio ya kwanza tuliyopata, tumefahamika na Watanzania wengi walioko ndani na nje ya nchi. Pia tunapata matangazo ya hapa na pale. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia nayo ni support kubwa pia katika kazi yetu. Yeah.
Akaunti na Ema.
Kwa kiasi fulani.
Bana, tunapitia changamoto nyingi sana kwenye kila kitu ambacho mtu anakifanya. Nafikiri wewe kwenye kazi yenu hii ya comedy mnapitia changamoto gani?
Kwa kweli changamoto ambayo tunaipitia sisi kwa kweli naweza nikasema ina 5% kama sio 5 ni 2. Yes, na changamoto nyingine, changamoto yenyewe labda ni ile tumeenda location kushuti, tukataka kushuti kile tunachotaka kushuti, akikuja. Hiyo ni changamoto moja wapo. Yaani unakuta tulitakiwa tuposti kitu fulani, alafu tumeenda location kushuti, wakati tunashuti kile kitu akikuja kama tunavyotaka sisi. Kwa hiyo tunaachana nacho tunaenda. Yaani sisi mpaka tushuti clip alafu ikaenda viral tunatumia muda kinoma yani. Umeelewa? Unaweza kwenda location ukashuti kama clip 10 15 hivi, alafu kaja kuzichambua ukuta zote ni nothing. Kwa hiyo unakuwa umeachana nayo, unatafuta tena time nyingine unaenda una nanili, una shoot. Kwa hiyo changamoto ndio hizo tu, lakini mambo mengine kwa kweli tunaenda vizuri. Yes.
Kwa upande wako Melu, unafikiri msanii gani wa comedy ambaye unamkubali sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania?
I say. Unajua ukiniambia msanii ambaye namkubali, sisi tunawakubali wasanii wengi sana. Yaani ndio maana kwamba nikikutajia hapa labda nitaje tu wachache.
Kuna ndugu yetu Mr Beneficial, kuna dada yetu yuko hapo anaitwa Gladness Kifaluka. Tuna dada yetu Katarina, umeelewa eh? Wapo wengi sana, kuna kina Mpoki, kuna kina nani Joti, na mtu ambaye tulikuwa tunampenda sana zaidi ni Mzee Majuto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yes, ni mzee ambaye alikuwa anatuvutia sana. Yani basi tu Mwenyezi Mungu alimpenda, alale mahali pema peponi.
Amen. Bana, unaizungumziaje sasa kwenye swala zima la comedy katika upande wa nje? Yaani wewe baba au ni kijana tu wa kawaida au una familia yote?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nina familia, nina mke na watoto ambao wananitegemea mimi. Kwa hiyo lazima nifanye kazi, familia iende na sanaa nayo pia iende. Yeah.
Wanasema kwamba ukiolewa na mchekeshaji sio lazima akupe furaha, ni kweli?
Ukiona mchekeshaji
Wanasema kupata furaha, unaweza kuolewa na mchekeshaji lakini asikuwe anakupa furaha ingawa anachekesha. Wewe unaizungumziaje hilo?
inategemea kama hamkupendana kweli, mmebebana bebana kimjini mjini, hamwezi kupeana furaha. Lakini kama uko love in deep lazima umfurahishe, kwa sababu unajua ukiwa huna furaha nyumbani, hata kwa watu huwezi kuwa na furaha. Kile utakachokuwa unakitoa kitoki moyoni, kwa sababu nyumbani hakuna furaha. Lakini kama nyumbani pana furaha, basi hata ukifika huku ile furaha yako ukionyesha kwa watu wengine wanaipokea zaidi, kwa sababu tayari ulipotoka nyumbani pana furaha.
Bana, safi kabisa. Kumbuka bado niko na Zuri Comedy, ni hii ni Homeland TV na mimi naitwa HansG the Navigate MC, nyuma ya kamera anaitwa Bizon Mission. Bado naendelea na maswali mawili matatu kwa ajili ya kusogeza muda na uende ukae sawa. Bana, safi kabisa. Una familia au ni wewe tu?
Of course tuna familia muda mrefu sana, kabla hatujawa hata maarufu tuna familia.
Hivi Meru nyumbani kabisa ni Moshi au hapa Arusha?
Moshi ni nyumbani, Arusha pia ni nyumbani. Lakini niwaambie watu kitu kimoja, mimi nimechanganywa, najua. Mamangu mimi ndo Mchaga, lakini babangu mimi alishafariki, ni Mpogoro kabisa. Babangu mimi ni Mpogoro. Kwa hiyo mimi nimekulia kwa Wachaga. Kwa hiyo Wachaga mimi ni wajomba zangu wamenilelea.
Wachaga wanafahamika sana kwenye swala zima la kuuza maduka, lakini wakina Mangi Mangi, wewe sikuoni unaniambia unatengeneza magari. Inakuwaje hii kitu?
Unajua mwisho wa siku natakiwa wengine wauze maduka alafu wengine wao wateja. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wale wanauza maduka tumwachia nafasi yao kuuza maduka, sisi inabidi tuje tupambane na fani nyingine alafu tuje tuwawezeshe wale wenzetu wanaouza maduka. Yeah.
Bana, safi kabisa. Kabla sijawaacha watu, nataka waongee kile Kichaga ambacho kinawafanya wawe katika hii industry hii ya comedy katika masuala zima ya mitandao ya kijamii. Wanafahamika kama Zuri Comedy. Kupitia wao basi watajitambulisha vizuri kutumia lugha yao na Kiswahili chao fadhaa cha lugha ya Kichaga. Hem, tuanze na hapa.
Meku, tulishasema hivi, watu wenye vipara msitembee juani. Si tumesema hichi kitu Meku? Lakini imefikia tu mtu mwenye kipara anatembea juani, alafu kipara kinaungua kinanuka kama mshikaki. How comes between coming soon?
Hivi Meku, tabia ya kuingia ndani kwa watu hujasugua Makenya umeitoa wapi Meku? Sasa wapare ndo mnakuwa na hili swala Meku. Sasa ni hivi Meku, tunaweka kina sauti pale. Tukisikia tu here hoa, tunafunga mlango Meku. Hamna kuingia ndani nusu. Mpaka tukukague unyayo na kwapa kama mwenyewe nywele za kwenye kwapa.
Kitu kingine, tumeshatoa utaratibu namna gani wa kula wali. Mnaamua tu from nowhere, mtu anajipikia wali katika, wanajipikia mchele katikati ya wiki. Wakati tulishasema kabisa mchele upikwe weekend kwa weekend, na mchele wakati unapikwa Meku, watu wao wameoga na wamejipaka mafuta na kunukia msi. Kama unukia utakula mchele msi. Mnakurupuka tu unapika mchele katikati ya wiki, mtu anapika mchele Jumanne anajiamulia tu. Alafu kitu kingine, unakuta mchele hauheshimiwi. Unakutana na mtoto barabarani amesokota mchele mkubwa namna hii wali, anakula alafu kuku anamfuata hapo nyuma nyuma. Utaratibu gani huu? Mchele uheshimiwe msi.
Kama nilivyosema mleo hapa, mchele uheshimiwe, upikwe Jumapili kwa Jumapili. Unapopika Ijumaa unamaanisha nini Meku? Na hasa wewe ukipikwa Ijumaa, Jumatatu, Alhamisi, hakikisha kuna mtu wa maana hapo ndani amekuja. Tutakuja kumkagua Meku. Kama amekuja mtu tu huko ataja achana nywele nampikia wali, haki ya Mungu, tutakulia hapo.
Bana, safi kabisa. Hiyo ni Homeland Media na naacha wafunge wao kipindi. Mimi ndio nafunga hivi. Kumbuka naitwa Hansg the Navigate MC kutoka Homeland TV na nimekwambia nyuma ya kamera naitwa Busy on Mission. Nitawaacha Wazuri Comedy kwa ajili ya kufunga kipindi. Asante, endelea kutazama.
Meku, sikiza kwa makini.
Welese. Welese.
Wakati mnafunga harusi, si kamati iliandaliwa
Embe. Tulikula, tukanywa na tukacheza kwaito.
na zawadi ilitoka msi.
Ndio au sio ndio?
Na wazazi wa pande zote mbili
Walikuwepo na walikunywa pia wakala na wakafurahia.
na walicheka mpaka jino la Krismasi likaonekana.
Wakasema hareka mtoto wetu amepata jiko.
Kitu kingine, mlitulazimisha sana tusije na mavazi mengine zaidi ya suti.
Mweleze. Na mkataja kabisa rangi yake wewe ni ya maruni.
Na ukasema haki ya Mungu mtu asipopasi suti asikanyage ile RCC, mlisema.
Na mkasema kama kuna mtu anafaa miwani afanye nusu mlingoti mpaka hapa.
Sasa tunauliza haki, ile penzi simeshaachana.
Mweleze. Mweleze. Mdudu mtu ameshaingia ndani ya nyumba.
Yaani mmeona baada ya miezi mitatu mkaishia zenu hivi.
Sasa ni vimeku, tunataka ile kamati iundwe ile ile.
Mweleze. Yaani kuwe na sehemu ya kwamba mmeachana, party iendelee kama kawaida, mmeachana.
Mkumbuka kabisa michango yetu narudishwa Meku.
Na mambo yaendelee vile vile, kamati iundwe vile vile na wazazi mje
Na zawadi tulisotoa Meku mje naso Meku.
mweleze. Kama ulipewa jiko la gesi,
Haki ya Mungu urudishe jiko letu kapikie bure huko kwenu.
ukaendelea kupuliza moto kule mashavu yao kama pochi ya mganga.
Kitu kingine Meku.
Mweleze.
Si mnaenda ni muni Meku.
Mlienda ni muni na mlienda na helikopta.
Sasa tunataka ile helikopta iliyowapeleka Meku.
Na sisi tuchukue tupeleke pale.
Na tutaenda kulala pale pale Meku.
Sisi hatulala, tutaenda kushuhudia je kilifanyika nini.
Kilichofanyika nini kilikuwa kinaendelea?
Kwa sababu naweza kama mmepelekana nani muni, mmeenda kupiga ombea kule mnamsema mpangaji.
Mnamsema mpangaji mwenzenu Meku tu kama kila siku anamwaga maji ya dagaa na kabichi mlangoni kwenu.
Utaratibu ndio huo, mkiachana sherehe irudiwe kama kawaida, tule pilau na kucheza na vigelegele Q.
Asi mtu ambaye atapika fikelekele. Wow.
Kitu kingine, nikikuta umemrudia ex wako wewe.
Mweleze.
Si mliashaachana.
Tutakulia. Simeshaachana Meku.
Wachana mwingine afaidi takulia hapo.
Habari ndio hiyo. Lanye.
Meku.
Mweleze.
Sasa nakueleza hivi.
Mweleze.
Cheka cheka kama kuna mtu fulani ameona pochi somewhere, usitufollow kwenye Instagram.
Yaani wewe chakachaka kama vile kichaa ameona jalala lipya.
Tutakulia hapo.
Habari ndio hiyo.
Follow Zuli Comedy underscore Zuli underscore comedy Meku Instagram na kwenye TikTok Zuli Comedy 4 Meku.
Ni hivyo hivyo. Habari ndio hiyo.
Kwenye YouTube ipo lakini
Lakini to be understand which is going to be in the world before coming soon of vibration which is the dragon the bad behavior.
yes.
Habari ndio hiyo.
Wale tuliosoma kama sisi ndo tumejua because of the highness which is very disappear.
Habari ndio hiyo.
Si ndio?
Embe.
Muendelee kutufollow na kitaendelea kuhappen
Alafu bila kusahau Meku.
ndio?
Hivi unajua unachotazama hapo nini unaangalia unatoa macho hapo kama fundi saa amepoteza screw.
Ndio mweleze.
Ni Homeland TV Meku.
Homeland ni Homeline TV.
Homeland. Sikiliza basi Meku. Kwani unistiri?
Ndio. Nakusikiliza.
Nikisema Homeland na Homeline si yeye, yani wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Ulimi una mfuko.
Na ulimi si wa kwako ni wa huyu.
Habari ndio hiyo.
Si ndio?
Embe.
Tunawapenda mno Kwanza tumalize Sharoti.
Mwa. Shout out kwa wana.
Sharoti kwa ana.
Habari ndio hiyo.
Kwanza Sharoti kwa dada yetu Manka anaitwa Jacqueline Wolper akiwa pale pale Dar es Salaam, lakini bila kumsahau Gladness Kifaluka. Pia tunampa hai zimwendee dada yetu Katarina Karatu.
Ameanza na wote, mimi nakuja kwa G Warawara, mzee wa Gwara. Tunakuja kwa huo bwana anaita Lord Ice. Usiniangalie kwa huruma Lord Ice, nitakubandika kibao cha kudari nikuulia hapo.
Tunakuja kwa Mr Beneficial.
Wejese.
Tunakuja kwa msee mmoja tu mzee Shayo ambaye achanagi nywele.
Yaani ana kofia yake kama kapu la mganga.
Si ndio?
Embe.
Na sasa tumeelewana na mendelee tufollow Meku.
Usipofollow tutakuja nyumba kwa nyumba, tutakuja kuangalia kama umefollow.
Si ndio?
Embe.
Tufollow.
Nlanye.
Hii Baba Shop inapatikana hapa maeneo stendi ya Sendrogo hapa.
Embe. Habari ndio hiyo.
Ukiwa unashuka barabara ya Golden Rose Meku, barabara ya kwanza utakuta imeingia kama unakuja makao mapya huku.
Embe. Kitu kingine Meku.
Tulia nimuelekeze basi vizuri.
Nlanye.
Ukifika hapa saluni utakuta kijana mmoja mwenye sharubu zake.
Yaani sio kama ameng'ata kioo, ana sharubu zake fulani vya amazing.
Si ndio?
Embe.
Ukimwangalia angalia utafurahi ni akiota cha bundi hapa lakini ni handsome. Si ndio?
Handsome boy which is going to be in the world.
Na ukija hapo unapata massage, unanyolewa vizuri mzee na unapendeza.
Embe. Angalizo.
Ndio.
Sio kalala hapa ndani.
Maana hapa city za hapa mzee ni very attractive which is very qualification better before coming soon ya attitude.
Habari ndio hiyo.